Baadaye wakatoa tena best album, wakataja na numbers ya Visit Bongo.
Yeah.
Hata ukiangalia katika page ya Konde Gang wameposti Visit Bongo ya Harmonize kufikisha total streams milioni 55, alright, katika Boomplay, ambapo before walikuwa na compare na album ya Dvoice, wakasema kwamba Visit Bongo imeweza kupigwa tama na album ya Dvoice Swahili Kids.
Yeah. Yeah, 55. Yeah. Yeah, Swahili Kids amepata.
Ambapo ilifanya poa by the way, hatukatai, lakini watu wakaja kucompare kwamba Visit Bongo ya Harmonize imepigwa tama na hii Swahili Kids.
Swahili Kids. Yeah.
Hapo Harmonize akaja kuthibitisha hapa kwamba best album in 2023 hakuna hata album iliyoimbwa iliyofikisha nusu ya Visit Bongo numbers. It means ya Visit Bongo numbers.
Nusu namba bwana
It means unajua milioni 55 so far ni numbers kubwa sana.
bwana
Kwa hiyo Harmonize anakuambiaje? Hakuna albamu iliyoimbwa ikafikia nusu ya Visit Bongo katika upande wa numbers.
hakuna. Kwa hiyo African Voice unataka kuniambia kwamba hakuna kweli?
Alright?
Yeah.
Kwa mujibu wa Harmonize, tunaheshimu kile ambacho Harmonize amekisema. Unachotaka ni kunigombanisha. Lakini kuna message ambayo tumeipata hapa kati ya Harmonize, Diamond. Unajua bado hawa watu hata kama kupatana kwao, lakini bado hawa watu wanavimbiana unajua.
Yeah.
Alianza Diamond kuweka Insta story kwamba Diamond, Simba na wanawe. And then Harmonize akaja jeshi la mtu.
Naona yeah. Mmoja.
Jeshi la mtu mmoja. Wakongo wanakwambia mmoja, jeshi la mtu mmoja. Kwa hiyo it's like kama bado wanavimbiana kwamba Harmonize alimjibu Diamond by the way. Tena hapo ukiangalia kuna vitu ambavyo Harmonize amevizungumzia kabisa hapa, anakuambia haya watu tuzo, nadhani mshaelewa ipi ni ngoma kali kubwa mwaka 2023. Hapa Harmonize imemuelewa kwamba ile orodha yao by the way ameheshimu, lakini angalieni kwamba katika ile orodha ngoma ambazo mimi mnasema kwamba zimenzidi za mwaka gani?
Kuna za zamani. Yeah.
Mwaka ambao tayari ushapita. At least mngeniambia 2023 na 24 angekubali.
Yeah, kama hiyo enjoy muda.
Lakini kama hizi ukiangalia Tetema kitambo sana, wakati hata Rayvanny hajatoka WCB.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia Commando kitambo sana.
Kitambo.
Ukiangalia African Beauty kitambo sana, Diamond featuring Omarion,
Inama.
Zari akiwa behind the scene hapo. Umeona Inama the same na Fally Ipupa.
Yeah. Jeje.
JJ, moja kati ya track ambayo ilifanya poa sana. Harmonize hajakataa. And then ukija katika hii hapa MARIOO kitambo sana, Diamond hajajipata fulani hivi ndo anaanza anza, umeona wa the same.
Kitambo sana. Yeah. Muda, yeah, muda.
Lakini ukija labda ndio maana Harmonize alitaja Shu, ambayo Shu was good song but Single Again was smash.
Yeah.
It means kwamba ameona kabisa hii Single Again pamoja na Shu ndo zilizotoka mwaka 2023.
Yeah, hizo ndo wakunko.
Enjoy hajaicompare sana kwa sababu nayo imetoka mwaka 2023, na hapa mtu mzima Jux, so Diamond.
Yeah, oh yeah.
Ingekuwa Diamond angeitaja pia. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Harmonize amejaribu kuweza kuwajibu watu na kuwa correct na kuwaelekeza watu.
Kuwa correct. Yeah.
Kuna watu unajua walikuja value kwamba Diamond Diamond tu bwana. Ukiangalia numbers Diamond anakimbiza sawa.
Yeah. Yeah, na hapa ukiangalia unaona Diamond ametrend.
Mara kibao karudia rudia. Ukiangalia mara kwanza Diamond yupo, mara pili yupo.
Diamond yupo kama mara ngapi hivi hapa?
Moja, ukija namba 3, ukija namba 4, ukija namba 6, ukija namba 7, ukija namba 8, ukija namba 9 mpaka 10.
Ai.
Tutawekea orodha mashabiki mtaiona, afu then nyinyi mtasema. Namba 1 Tetema, Rayvanny featuring Diamond.
Moja.
Stream zake ni milioni 41,532,114. Huyo nani huyo? Tetema huyo. Ukija katika African Beauty tunamtaja sehemu za Diamond milioni 16 laki saba na mia sita, milioni 16,700,625.
Yeah. Yeah.
And then ukija namba 4 Inama milioni 11 laki saba na sabini mia tatu, laki saba na sabini elfu mia tatu sitini na tatu.
3, yeah.
Alright? And then ukija namba 6 Jeje milioni 9,130,629.
Yeah.
And then ukija katika Shu milioni 8,300,46,788. One of the track ambayo ilifanya poa sana, challenge kibao kila sehemu.
Yeah.
Alright? Ukija namba 8 Marry You Diamond featuring Ne-Yo, milioni 7,317,812.
Nio 812
And then wa milioni sita laki nane elfu mia, elfu, milioni sita laki nane laki saba, milioni sita laki nane saba elfu mia tisa tisini.
6.
Alright?
Yeah.
And then Enjoy katika upande wa stream, sio namba za YouTube, kwa sababu namba ya YouTube Enjoy ina milioni 70 bro.
Ukija upande wa hii hapa stream ya Spotify, Enjoy nafasi ya 10. Jux featuring Diamond Platnumz 6,573,822. Ukiangalia Diamond kahusika mara kibao sana.
Yeah, Diamond yupo kama sehemu 8 hivi.
Umeona? Ya sehemu 8, lakini ukiangalia sasa katika Diamond, kama anavyosema Harmonize, ngoma zimejirudia, afu then za kitambo, ngoma ambazo kidogo ngoma ambazo kidogo ambazo hata mwenyewe ameona ametaja ni Shoe ambayo Diamond ya kwake mwenyewe, lakini utaja Jux sio ya kwake.
Yeah. Za muda ya slow old song unaweza ukasema. Yeah.
Alright?
Yeah.
Ndio kitu ambacho Harmonize alikuwa anakizungumzia. Lakini ukija katika
Nahisi iko ndo alicho complain kwamba kwa nini mnalinganisha Single Again na nyimbo kama Tetema, kama I Marry You, why?
ya yani kama wanashindwa kuipa thamani ambapo yani unajua Single Again imeimbwa sana bro.
Yeah. Yeah.
Ukiangalia baadhi hata wasanii wakubwa sana unaambiwa walitamani kufanyia remix.
Yeah.
Wasanii wakubwa sana utafanya remix. Ukiangalia hata Peter wa P Square alifanyia challenge.
Yeah.
Baadhi ya wasanii wakubwa sana, wachezaji wa mipira wamefanyia challenge sana. So though Harmonize amedoubt kwa kiaina. Harmonize amedoubt kiaina kwamba why Single Again mnaicompare na kitu kama Tetema? Why Single Again mnaicompare kama I Marry You?
Marry You, yeah.
Why Single Again mnaicompare kama Inama?
Kama wa au wa,
Why? Tajeni nyimbo ambazo za mwaka 2023, sio ngoma ambazo zishapita. Japo tunaheshimu numbers.
Yeah.
Japo tunaheshimu numbers, lakini at least mngetaja na zake ambazo za mwaka 2020 zilizopita hizo.
Zilizopita ya huko 2021, umeona, 22, ya.
Yeah. 22 huko. Sasa ukija katika swala hii hapa, Visit Bongo Total Streams on Boomplay, Harmonize ame doubt pia, anakwambia best album 2023, hakuna hata album iliyoimbwa iliyofikia nusu ya Visit Bongo numbers.
Yeah.
It means kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaicompare hii album na baadhi ya album. Umeona?
Yeah.
Na moja kati ya album ambayo walikuwa wanacompare sana na Visit Bongo ni Swahili Kids.
Swahili
Watu walimba sana kwamba Harmonize amefeli, Harmonize ameangushwa na dogo, vitu kama hivyo. Lakini by the way Harmonize amekuja kuwatolea ushahidi ya kwamba hii bwana, hii Visit Bongo mkiangalia hapa katika upande wa total streams on Boomplay milioni 55, numbers kubwa sana eh?
anatuonyesha namba hapa ya bwana.
Okay, sasa mimi nataka uniambie kitu moja.
Yeah.
Kwa kuitazama Swahili Kids, kwa kuisikiliza by the way, kwa kuisikiliza Swahili Kids, kwa kuisikiliza alright, hii Visit Bongo, and then nataka uniambie kwako wewe album gani ambayo unaona kabisa hii yeah, it was smash.
Hapo nataka kunigombanisha sasa.
Tunaongea ukweli.
Unajua ukiangalia katika albamu hizi mbili, si ndio? Ukiangalia ni ukweli ni kwamba hizi zote ni best, unajua ziko vizuri, yeah.
Best. Alright.
Zote ni best, zote ziko vizuri na zina weledi tuseme, umeona?
Weledi wa?
Yaani kwamba ziko poa yani.
Alright.
Yeah, zina weledi.
Yeah. Ni pengine labda ningesema kitu kimoja, unajua. Ukiangalia Harmonize ni msanii wa Bongo Flava.
Yeah.
Alright? D-Voice ni msanii wa Singeli. Japo Singeli yake inaweza kuimba hata kama Bongo Flava. Kitu ambacho utofauti wa hizi album ni kwamba hii focus yake kama masuala ya single, yani singeli fulani hivi, kuna ladha singeli hivi.
Mdumange, mdundiko yeah.
Mange ya mdundiko mdundiko, lakini Visit Bongo it's like it's a Bongo Flava album, alright? Lakini ukija kuangalia kilichoimbwa mule katika masuala ya D-Voice, katika ngoma za D-Voice na Harmonize kuna tofauti kabisa. Harmonize ametudeliver kwa lugha ya Kiingereza japo amekuwa amechanganya, lakini D-Voice ametumia lugha ya Kiswahili, Uswahili mwingi sana. Sijasema kama ni album mbaya, no, kuna ngoma nzuri mule ndani.
Yeah.
Ameimba sana Umaskini Wangu, vitu kama hivyo, Bam Bam na Jux na I mean na Zuchu, it was good song.
Yeah. Mbosso, Lava Lava.
Mbosso, Lava Lava, Diamond the same akihusika pia umeona. Lakini ukija upande wa Visit Bongo kuna magoma kibao mule ambao wamehusika. Kuna I Made It lipo mule mzee.
Yeah.
Hatari.
Yeah, kuna hilo single.
Hatari mzee.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Harmonize amepiga, hajapiga tu, hajafocus katika Tanzania, amefocus international.
Ndio kitu ambacho Harmonize sasa hivi anakuambia mimi muziki naupeleka international, Bongo Flava. That's why I'm a giant.
Oh yeah.
Unaona? Akamwambia yeye sasa hivi focus yake ni kupeleka muziki international.
International ya.
Tushaimba sana nyumbani. Tushaimba sana nyumbani. Acha watu wengine tufahamu basi. Haya tuogope na sisi.
Na ndio maana na iko ndo kinachomfanya msanii Harmonize apige sana ngeli katika muziki yake ya sasa, sio?
Yeah. Lakini mimi naona hakuna kweli kuna haja ya kutumia ngeli.
Dvoice ngeli kweli ataweza kutumia
Tutaenda tu mzee. Tutachanganya na Kiarabu, si tunajua Kiarabu. Alright, mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Hii hapa ni Top Mastori, ilikuwa napiga story zaidi ni kuhusiana na kile ambacho Diamond amekiweka story, and then Harmonize akadoubt naye pia, and then lakini pia akaja kutaja kwamba Visit Bongo ndio album ambayo imefanya poa sana na hakuna album yoyote iliyofikia nusu ya Visit Bongo upande wa numbers.
kwa namba ya
Yeah, mimi naitwa African Voice, nilikuwa ana and we sign.
Recto TZ. We sign out.
Bye bye.